Safari ya Yanga kwenda Algeria na Simba Sports Club michuano ya kimataifa, timu zetu unazionaje hizi?
Kwa kweli timu zetu naziona kwa jicho la pili, kwa sababu hizi timu ambazo tunazocheza nazo mimi kwa kweli sijaweza kuzifuatilia, siwezi kutoa maneno mengi. Mimi ninachosubiri ndani ya dakika 10 ya tarehe 7, ndani ya dakika 10 ya tarehe 8 ndio hapo nitajua timu zangu zinaelekea wapi. Lakini kwa leo nikisema kwamba tunaenda tunashinda au tunaenda tunafungwa, mimi nitakuwa muongo kwa kweli, sio mfano mchezo.
Kwa jinsi mpaka sasa hivi ulivyoiona Yanga ikiwa na kocha mpya, amecheza dhidi ya Al Hilal, amecheza dhidi ya Namungo. Gusa achia twende kwao. Na Simba jinsi ilivyocheza kwenye ligi wakiwa na kocha wao yule yule Fadlu Davids na kwenye kimataifa. Wewe kwa mtazamo wako na kwa jicho lako la mpira unazionaje Algeria tutatoboa? Pointi tatu zinatuhusu?
Nilichokiona utofauti ya Yanga iliyocheza na Namungo ni kwamba watoto walitamani kudefense lakini wakashindwa kutuheshimu, wakapanda kidogo juu. Yaani Yanga nilikuwa nawaambia siku zote, Yanga ukidefense unaweza ukatusumbua kupata matokeo. Yale magoli yote ujue ya counter ujue. Na tukaja kuwafunga. Duke Abuya anapiga ndefu inamkuta mtu wa katikati katikati anapiga pasi ya mwisho. Ushafahamu? Kwa hiyo timu kama huko tukaenda kucheza nao wakidefense watatusumbua. Lakini wakicheza kama wanavyocheza kwamba tucheze wote tushindane nguvu, tunaweza tukapata matokeo. Na lingine nataka unanikwepa kwepa. Ili ndio
Kabla ya huko kwanza, malengo ya timu zote hizi mbili, msimu uliopita klabu bingwa ziliishia robo finali. Malengo yao msimu huu timu zote ni kuvuka robo finali, Simba ni kufika nusu finali, ikiwezekana kwenda finali, lakini malengo ya Yanga ni kwenda finali na kuchukua kombe kabisa. Je, unazionaje timu zetu hizi zinaweza kufikia malengo yake hayo?
Kama watachanga karata vizuri malengo yao wanafikia. Wanaocheza nao kule si binadamu kama sisi. Malengo yao kichanga karata vizuri, kama wana uhakika wenyewe na wachezaji wazuri watafikia. Lakini nikikwambia leo hiyo hawafikii, wakija kufikia uje kuniona mimi mnafiki. Mimi nataka huko, mimi siendi kwa sababu huko tumecheza mechi moja tu. Mimi huko siendi, mimi nataka hapa hapa.
Mbona umeanza kuwa na wasiwasi hivi?
Mimi sina wasiwasi. Kwa mechi moja tu na wasiwasi vipi? Mimi nataka hapa hapa. Kwanza tunaanza hapa. Unajua kuna kitu kimoja nachotaka kuambia mwandishi wa habari wote, kaambia nini? Kusanyeni malalamiko ya Simba, sisi tunakusanya
Malalamiko ya Yanga.
sio malalamiko. Sisi hata hivi ndio kuna malalamiko. Tunakusanya ushindi tunaoupata. Tushaanza kuhesabu mechi moja.
Mmeshinda Namungo tu mshaanza jeuri.
Tunaanza kuhesabu mechi moja hiyo. Wao sasa nendeni mkakusanye malalamiko yao. Kwa sababu washaanza kumlalamikia yule nani yule ana mpira kufunga kutoka kule pembeni akafunge goli. Wa mabeki hapo karibu 30 pale katikati. Alikuwa na uwezo Kabunda kufunga. Kabunda mechi nafasi ile ndio useme unafunga. Unatokea pembeni uje kufunga.
Kwa sasa hivi Yanga mnakusanya malalamiko.
Nyinyi waandishi wa habari sio sisi kazi ya malalamiko, si mnabaki nao mnatuletea sisi kuwasikiliza mashabiki wa Simba wanavyolalamika.
Yapeleke wapi hayo malalamiko?
Si umeshasikia hapa shaanza malalamiko, lakini je, ile mechi ni kama ile mechi ya wale Pamba ndio tumeshinda vile sisi. Kingetokea nini? Wao walivyoshinda na Pamba ndio sisi tumeenda kushinda na Namungo vile.
Mechi ya Pamba Simba wameshinda kwa penati. Kwani ile haikuwa penati unavyoona?
Na lile goli walokataliwa wale, na unasema utakuambia sio goli. Alijaingia kwenye nyavu ile.
Lipi?
Goli la wale watoto wale Pamba.
Kumbe alikataliwa goli.
Wewe mwandishi usifanye kama haupo bwana. Ndio maana nakwambia hivi, hao washaanza malalamiko. Yaani Kabunda ameonekana kwamba yeye anaweza akatoka pembeni akamchambua Dickson Job, akamchambua Mwamnyeto akaenda kufunga. Hiyo ni kweli. Anakuja kumlaumu eti Kabunda leo kwa goli. Goli nafasi ile utoke pembeni kule ufunge. Huyo mchezaji wao Mkwala afungi vile. Afungi vile, alishinda Ateba. Mpira uwapo na goli ile hapo alishindwa, aseme mlalamike Kabunda. Sasa hivi kusanyeni malalamiko yao. Sisi tunakusanya pointi zetu na mechi zetu tunazoshinda.
Yanga imerudi upya.
Kuanzia leo. Unasemaje? Unauliza hilo? Yaani hilo sio la kuuliza. Sasa nikwambie kitu kimoja, haya matokeo unayoona ya Alikamwe, ya Ahmed Ally, kuna vitu washaviona Yanga, kumbe wanatuona sisi kama watoto wadogo. Sio walijipanga wao. Sio walijipanga. Wajipange hivyo hivyo sasa katika milioni 3, bilioni 3, sio watu wete 7 tu. Hey, wakati 3 watu wete 7, sisi tunataka 10. Wakati 3 watu wete 7 nani klabuni kwetu.
Kwanza sakata hili linaloendelea wewe ambalo unasema bilioni wakati bilioni 3 zao waleteni bilioni 7 ambalo ni sakata la Alikamwe dhidi ya Sunderland ambaye fidia Sunderland anadai fidia bilioni 3 na Yanga wao wanadai fidia bilioni 10 kwa Ahmed Ally. Unahisi jambo hili lina afya yote katika soka letu hapa nchini?
Sasa kama kuna mpumbavu analeta upumbavu, litakuwa na afya tu. Sisi wale watacheza mpira, wao wataenda kudaiana. Mpumbavu analeta upumbavu. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Hivi jezi huyu Sunderland ndo analalamika leo. Kipindi watu wanasema Ahmed Ally ukipotea mtu wako kamtafuta katika jezi ya Yanga, kuna mtu alitokeza hadharani kwenda kumshtaki mtu. Yeye kwa nini leo aje kuleta upumbavu? Wao wamempa mtu zabuni, si ndio maana ubaya ubwela. Wao wanategemea wao sisi watatutisha kwa Ahmed wakimfungia nani, wakitaka hela kwa Alikamwe.
Mambo mengi wanafanya ambayo Yanga wanavumilia. Sasa hivi mimi nakwambia kitu kimoja. Hichi kitu kilichotokea Yanga hizi mechi tatu. Sasa hivi Yanga hiyo sasa hivi. Sasa ndio inafanya kwamba Yanga ni binadamu, sio mnyama. Unajua binadamu ana akili nyingi kuliko kitu chochote.
Lakini baadhi ya comment mbalimbali nimetembelea, nilikuwa nikiangalia siku ya jana ile, wengi wakiwa wakisema kuwa Yanga katika sakata hili inaonekana kama halina mashiko, lakini wengi wakiwa na wasiwasi zaidi wakisema kuwa Yanga kesi kama hizi hawajawahi kushindaga kwa sababu wana wasiwasi na mwanasheria wao.
Sasa waendelee kuwa na wasiwasi hivyo hivyo. Kama hawajawahi kushinda kesi, waendelee na wasiwasi hivyo hivyo. Mwaka huu watashinda. Wao si kila siku naona wao ndio watu wa kufeli kwenye kesi. Mwaka huu watashinda.
Mwaka ubaya ubwela.
Si wao ndio wanasema, sio sisi. Sisi ubaya kwetu sisi umeisha.
Kwa nyinyi mnasemaje, mnahitaji? Hii nyinyi mnaisemaje?
Nini?
Wao wanasema ubaya ubwela, nyinyi mnaisemaje?
Sisi daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa mnaenda mbele. Nyuma mwiko amsamee.
Hata kidogo. Si wanataka mambo hayo ubaya ubwela ndo haya. Ndio tunaenda nao hivyo hivyo. Hivi unataka kuniambia kwamba walishawahi kushindwa kesi? Kesi na maana Yanga hajawahi kushinda kesi. Hivi ni kweli?
Sijui wao wanaosema.
Haya mambo tunadanganyanaga danganyanaga.
Hebu waambie.
Yanga hajawahi kushinda kesi.
Mimi najua ameshinda mzee Magoma.
Haya mambo ya Feitoto, mambo ya nani yote Yanga si walishinda? Au walishinda wao? Sasa nikwambie kitu kimoja, kama wao wametaka kumwaga ugali, sisi tunachukua mboga tunakula.
Nyie mumwagi.
Hatumwagi mboga tunakula.
Shukrani sana.
Asante.